Ndio.
Lazima tunaofanywa Mheshimiwa Rais lazima na sisi tukupongeze. Kwa hiyo waheshimiwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa wageni waalikwa, nyote mnaoalikwa, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukiwa wazima sote kufika hapa. Jina langu naitwa Hatibu Lanawe Arafa. Kwanza nasema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, mambo anayotufanyia hatujawahi kuyaona. Mimi narudia tena pale pale, hatujawahi po kuyaona, na hususa kwanza maziwa ng'ombe. Sie ndio tuliokuwa wa mwisho, lakini sasa tuko town. Tuko town kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anavyotujalia kwa kutuletea kiongozi wetu anayehuruma Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, kuangalia umma wa wananchi wa Zanzibar walivyokuwa wameteseka, ametuwezesha na tumeshukuru. Tuna ahadi ya kumpongeza mitano tena kwa kura kwa wingi. Kwanza nashukuru Mheshimiwa anavyotujengea barabara mpaka kwenye uwekezaji. Sasa hivi sisi tunajiona tuko wapi? Mheshimiwa Rais, sasa hongera, hongera, asante sana, na sisi tutaiona ahadi yetu ya kura tutakapokuingizia kwa kukupeleka Ikulu tena, kwa kutuendeleza maisha mazuri, kwa kushauri tutengezea, utuongezee maisha mazuri, tujihisi kama tuko furahani katika dunia. Tulikuwa tunaziki, lakini umetuwezesha sasa hivi. Hatujawahi kuona maendeleo mazuri kama haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, maziwa ng'ombe sisi umetupa neema kubwa sana ya uwekezaji. Saa hizi tumepata wageni hawa na hawa, yani sisi sasa hivi twalala saa 7 saa 8. Saa 7 saa 8 kwa furaha tulionayo hatujawahi kuona. Sasa hivi ndio town maziwa ng'ombe. Na saa hivi kesho kutwa hapo twasikia wataka tuwekea kiwanda cha samaki. Tuna furaha sana, tunaona tunataka ile mambo tuletee. Na sisi tuko tayari, waache vijana wababaike, hawana walilonalo. Sisi twakusubiri tu. Hawa hawana mpya tena, hawa uliwamaliza hawa. Hawa hawana tena tena, sisi twakusubiri tu, tuna furaha sana. Mheshimiwa Rais, mimi hamu nilio nayo sasa, tuna furaha kubwa sana. Tunaona siku hazifiki.
Asante, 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 nimekuelewa.